Bwana ndiye Bwana, Bwana ndiye Bwana, Bwana ndiye Bwana. Wanaoshangilia na kupiga makofi wananielewa. Bwana ndiye Bwana, Bwana ndiye Bwana, Bwana ndiye Bwana, Bwana ndiye Bwana. Eliya akawaambia, sema ehe, wakamateni manabii wa Baali asiokoke hata mmoja. Wakawakamata na Eliya akawaua huko. Sema amina. Yaani hizo amina sijaokoka, hizo amina hizo. Haleluya! Nihubiri nisihubiri? Kama kuna kitu ambacho huwa kinanisisimua, sema ehe, ni Mungu naye mwabudu jinsi ambavyo akiamua kushuka anaaibisha watu. Kama kuna kitu ambacho huwa kinanifurahisha, sema ehe, ni huyu Mungu naye mwabudu wa mbingu na nchi ambaye akiamua kudhalilisha miungu anaidhalilisha peupe. Haleluya! Hapa kuna story ya kweli ambayo ilitokea, sema ehe. Walikuwepo watu ambao wanaabudu miungu, lakini lilikuwepo jitu moja la Mungu linamwabudu Mungu. Unajua, popote penye miungu, sema ehe, pana Mungu wa kweli. Kwa nini Mungu anaruhusu miungu iendelee kuwepo? Ni ili aweze kuchanganya miungu na Mungu anayeishi, ili kuweza kuondoa ubishi ya kwamba wewe uliyeingia kwenye ibada hii na wale ambao wataingia hapa hawajakosea, na unachotakiwa kufanya ni kutembea kifua mbele, kwa sababu Mungu wako anajibu kwa moto. Wale wanaoshangilia wanaanza kunielewa. Ninasema kulikuwepo na mtu mmoja anaitwa Ahabu, kulikuwepo na mtu mmoja anaitwa Yezebeli ambaye alikuwa amelisumbua taifa la muda mrefu, amenyanyasa watu kwa muda mrefu. Ukafika wakati mtu mmoja akapata hasira takatifu, na huyu mtu anaitwa Eliya, akasema na ijulikane ya kwamba yupo Mungu wa Eliya. Ukafika wakati Eliya akasema enough is enough. Ukafika wakati Eliya akasema sasa Mungu wangu amedharauliwa, imetosha. Ukafika wakati Eliya akasema watu wamedhihaki, imetosha. Akasema atakayejibu kwa moto awe ndiye Mungu. Ukafika wakati akasema hapana, sitaki kuelewa cha nani wala cha nani, kama ni maji mwageni maji sana. Wakamwaga maji mapipa manne mara ya kwanza, akaona maji ni madogo. Akamwaga maji kwenye mara ya pili madumu manane, akaona bado ni madogo. Akamwaga maji mara ya tatu, manake ni mapipa 12, bado yakawa ya madhabahu yote ikawa kama bwawa. Sema aha, oho, ni upili niache. Wakati ule moto, wakati yale maji yamekuwa mengi kuliko kawaida, ndipo akawaambia iteni Mungu wenu. Wameita tangu asubuhi mpaka jioni, wamejichanja chanja viwembe, hakuna cha Mungu wala nini. Akawaambia pengine Mungu amesafiri, pengine Mungu wenu amelala, pengine Mungu wenu yuko busy. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine watu wanakuona kama umechelewa, bado hujachelewa. Wakati mwingine watu wanakuona kana kwamba Mungu wako amelala, Mungu wako hajalala. Haleluya! Walimdhihaki sana Eliya, wakamwona Eliya kana kwamba Mungu wake hayupo. Eliya aliwaambia, just give me time. It's a matter of time. Ni swala la muda peke yake. Acha niongee na watu wachache walioko hapa ya kwamba yoyote unaopitia, mpe shetani muda, mpe shetani muda. Na leo mchana wa leo nasema hakuna cha pepo kinyangarakata maimuna subiani atakayebakia hapa. Ndani ya muda mfupi ujao moto unakwenda kushuka. Ndani ya muda mfupi ujao moto usiokuwa kawaida unaenda kushuka, na hata Upendi moto, nataka nikuambie moto unakwenda kukunguza. Kama ni wewe, piga kelele, sema yeah! Nataka nisikie tena kelele, sema yeah! Nimerudia tena, wakati watu wanasubiri kushangilia, wanachotaka kushangilia baadaye, sisi tumshangilie Yesu, sema yeah! Rudia tena, kwa sababu sisi tuna mnyama anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Sisi hatuhangaiki na mipira, tunahangaika na Yesu. Piga tena kelele, sema yeah! Ripo shekerebo saka. Mungu anayejibu kwa moto anakwenda kujitokeza asubuhi, mchana wa leo. Popote ulipo, kama umekuja na ugonjwa, ugonjwa unakwenda kuunguzwa na moto. Kama umekuja hapo na matatizo, matatizo yanakwenda kuunguzwa na moto. Kama hujajaa Roho Mtakatifu, ukae kupokea Roho Mtakatifu. Kama ni wewe, sema ah, ah. Haleluya, haleluya. Lazima tufike mahali tumwambie shetani imetosha, kama ambavyo Eliya alianza kumwambia Bwana, Bwana ajibuye kwa moto awe ndiye Mungu. Na mimi leo ninapata kugeuza kibao. Leo hatuna Eliya, Eliya niko mimi hapa. Eliya alishaondoka zamani, Eliya niliyoko ni mimi. Wanaoshangilia wananielewa. Eliya alishaondoka, niko mimi, lakini ndani yangu yuko aliye mkuu kuliko Eliya. Huyo anaitwa Simba wa kabila la Yuda, huyo anaitwa Yesu wa Nazareti, yeye ambaye ni Simba wa kabila la Yuda. Akisema ndio, hakuna kusema hapana. Yesu akitangaza sawasawa. Kama kuna mwanamke hujapata mtoto, ninakwambia leo napata mtoto. Kama biashara yako ilikuwa haijakaa sawa, inakwenda kukaa sawa. Sema amina. Haleluya. Injili ya Yesu Kristo itangaza sawa sawa. Hata kama kuna waganga walikuwa wanakusumbua, wanashukiwa na moto. Injili ya Yesu Kristo akihubiriwa, kama kuna mtu alikuwa cha kudoa, anamwimbia Yesu, anaimba kwaya. Injili ya Yesu ikihubiriwa, kama kuna mtu alikuwa cha pombe, anageuza anakuwa pasa. Sema haleluya. Moto ninaotaka ushuke leo ni moto wa Roho Mtakatifu, unakwenda kulamba mpaka watoto. Watoto na nyie nisikilizeni, mpaka watoto wadogo wanakwenda kujaa Roho mchana wa leo, mpaka watoto wanakwenda kujaa Roho Mtakatifu mchana wa leo. Hapo patakuwa patoshi. Kama unanielewa sema amina, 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 amina. Eliya akasema ya kwamba nyinyi mtasitasita kwenye mambo mawili mpaka lini? Mtasitasita mpaka lini? Na mimi leo nasimama kama Eliya, ninawaambia watu wa hapo Makedonia, msiendelee kusitasita kwenye mawazo mawili. Kama ulishaacha dhambi, achana na dhambi. Kama ulishaacha pombe, achana na pombe. Kama ulishaacha ngono, achana na ngono. Mchana wa leo, ili moto ukashuke sawasawa, hakikisha umejikagua, usiwe upande wa pili wa mabahari, uwe kwa Mungu wa Eliya. Haleluya, haleluya, haleluya! Ya. Ninataka nikuambie ya kwamba mimi tayari nimeshashawishika, tayari nimeshachomeka, tayari nimeshachomwa, tayari hapa nilipo ninawaka. Ninataka nitakapowekea watu mikono, watu wakaungue. Mimi tayari nimeshachomeka. Hapa nilipo sasa hivi najisikia makaa yananichoma. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna mtu hapa amenielewa, nikazie macho sawasawa, ukapate kuwa na imani ya kushukiwa na moto. Huo moto unakwenda kushuka sio muda mrefu, na huo moto unaenda kuja kwa ajili yako mwenyewe. Kama ni wewe, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Nisaidie kusema fire. Piga tena kelele, sema fire. Haleluya. Unajua, asema ehe. Nifafanue dakika chache kwa sababu unajisikia kuwaka, hizi nguo zinaweza zikaungua.
Nifafanue kidogo alafu nikashushe moto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua ukiitwa Mpentekoste, sema ehe, lazima upentekostiwe. Ukisha pentekostiwa unatakiwa kupentekostisha wengine. Narudia, ukiwa unasali makanisa ya Kipentekoste kama haya, unatakiwa upentekostiwe. Usha pentekostiwa, unapentekostika. Ukisha pentekostika, unapentekostisha wengine. Aha! Ripos rapa kasheke, nimeshalewa tayari. Mimi nilisha pentekostika na leo ninakupentekostisha. Ripo raka tekereka. Watu ambao hawatanielewa mchana wa leo ni wachawi peke yao. Wale watu ambao kazi yao ni kulinganisha wahubiri. Alikuja mhubiri, hebu nimlinganishe huyu na yule kutoka Uganda, nimlinganishe huyu na kutoka Sudani. Umekosea, umekosea. Unilinganishe na hao. Mungu niliye naye ni mrefu kuliko mimi. Mungu niliye naye ni mrefu kuliko mimi. Usiangalie yule ni mfupi ni mrefu, yule ni mrefu ni mfupi. Mungu niliye naye ni mrefu mara 20 yako. Haleluya! Tumekuwa na makanisa ambayo hayana nguvu ya Mungu. Tumekuwa na makanisa ambayo yanaabudu bila kuwa na upako wa Roho. Tumekuwa na makanisa na Wapentekoste ambao hawatembei katika mtembeo wa Roho Mtakatifu. Tumekuwa na Wakristo ambao wakiabudu hawasikii bubujiko la ndani. Ninataka mchana wa leo tukabadilishe njia. Wale ambao tujabubujika lazima tububujike. Wale ambao kisima kilikauka leo kinaenda kufufuka tena. Wale ambao hawajapokea Roho Mtakatifu leo ni tarehe yako. Wale ambao wanatamani kutembea katika viwango vya juu kwa ajili ya imani yao ya kiroho, mchana wa leo ni siku yako. Wanaosema amina peke yao ndio wanapokea mchana wa leo. Ndani ya milango hii natangaza kama mtumishi wa Bwana, mbele ya mlango huu hautatoka na tatizo lako. Utakapotoka kwenye milango hiyo hapo, mambo yote unayaacha msalabani. Unapotoka kwenye ile milango pale, uliingia hapo ukiwa tasa, mwakani unapata mtoto. Umeingia kwenye ile milango, umeingia hapo ukiwa umaskini, unatoka ukiwa na mawazo ya kitajiri. Sema yes. Raposhekereka libora pakasekesha. Moto wa Kipentekoste, moto ambao Eliya alishusha, akaja Yesu akaushusha pale Pentekoste. Kwenye Matendo 2 ninaona jinsi ambavyo Yesu akaambia wanafunzi wake, mubaki mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Kila Mkristo sio tu kushushiwa moto, unatakiwa ushushie wengine moto. Ndio maana nimesema lazima upentekostike, upentekostishe wengine. Raposhike rabosha paramasika liko ra, lazima upentekostishe. Pentekostisha wengine. Sijawahi kuona mtu anashika switch ya umeme akabaki salama. Mtu yoyote anayeshika switch ya umeme lazima arushwe. Ara pole kasaya. Sasa hivi hapa nikijifanya kujizima data, nikajifanya kushika hii switch nikaanza kuipeleka mwilini, mtaniona nimerushwa kwa sababu kuna power. Na Mpentekoste hao ndio maisha yako. Hautakiwi kucheza cheza na mapepo. Mapepo yanatakiwa kukalie mbali kwa sababu wewe una nguvu za Mungu. Rapa. Lakini kama tunakuwa Wakristo ambao tunachezewa chezewa na mapepo, bado hatujapokea fire. Ndio.
Ndio maana nataka leo uwe connected. Ukishakuwa connected unakuwa fire, na chochote kinachotaka kukugusa manake kinatarajia kuteketea. Niseme kitu kingine. Pentekoste anafananishwa na transformer. Ukiona jinsi mtu yeyote anaifanya baada ya kuikumbatia transformer, wow, wow, wanataka kufa muda wote. Ndio maana huwa siwaelewi wasichana waliookoka na wavulana waliookoka wakianza kukumbatiwa wao na watu waliokoka, lazima walipuke. Narudia, lazima walipuke. Kama wewe ni kijana wa kanisa hili, kama ni binti, kama ni mvulana, kifua chako sio cha kukumbatiwa, hiyo ni transformer, utaua. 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 Ya. Ukiona anataka kujipendekeza, anataka kuuawa, wewe, unajua hiki kifua na transformer hiki, utalipuka sasa hivi. Hii ni transformer inayotembea. Haleluya! Haleluya! Ripo sekina, simama. Karibu shikika. Ripo rakata masaka. Leka rapa shekere kataya. Ni wale tu wanaotaka mtembeo mpya Roho Mtakatifu ataenda kuweka mikono yangu juu yenu. Watu wa namna hiyo pekee, weka vitabu mbali, nisikilize. Ripo kata. Riko shaka. Riko shaka na masaka. Lebo raka shaka. Watu wa namna hiyo pekee yao. Nataka tupange mistari hapa. Nitapita mwenyewe kuweka mikono. Hapa nilipo ninatembea na nguvu nyingi zimenishikia hapa nikiwa naongea. Kuna nguvu nyingi kwenye mikono yangu. Nataka mistari kadhaa hapa haraka haraka tukimbie. Tukimbie, panga mistari hapa. Wanaotaka nguvu mpya, wanaotaka mtandao mpya, ambao nataka kubujiko, nataka kuona watu wamepanga mistari hapa. Rapo shekereka. Pale kwenye biti, kwenye kinango, kwenye ile biti naomba nyanyua mic yangu kidogo hapo kama inaruhusu. Rapa kasekereka. Rika pa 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 pa. Rika pere, funga jicho. Isipokuwa mashemasi peke yao. Tunaomba kuwa mstari wa mbele haraka haraka. Nguvu ya Mungu inaweza kadondosha watu. Pokea. Pokea nguvu za Mungu. Haya, nguvu ndio hiyo. Nguvu ndio hiyo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kama kulikuwa na nguvu za giza. Haya. Haya. Kama kulikuwa na nguvu za giza, haya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Nikikuombea endelea kuomba usikae kimya. Ribo sakata ya pa. Pokea. Pokea. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Haya. Pokea nguvu za Mungu. Rapo rekete. Pokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea roho za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Ribo sekete sekete. Pokea. Pokea. Pokea mama. Pokea uwezo. Pokea uwezo. Pokea. Pokea mafuta. Rudi kwenye nafasi yako. Rudi kwenye nafasi yako. Rudi. Leo seke sasa. Rudi kwenye nafasi yako. Pokea. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Pokea uweza. Pokea uweza. La katara arase. Yele sakataya. Pokea uzao. Pokea. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea uzao. Pokea, pokea. Pokea uweza. Alama preka. Rika kaya paraka se ke ke ke. Reka ta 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 ta. Rebo sakataya pa. Pokea. Pokea uwezo. Pokea uwezo. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Riko rapaka. Pokea. Pokea. Pokea uzao. Pokea sasa. Pokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Moto. Moto. Moto wa Mungu usinyamaze kimya. Wewe unaweza pokea mikono, endelea kuomba. Endelea kuchochea moto. Kuna moto unatembea. Pokea. Pokea.
Leo shaka. Pokea uwezo wa Bwana kwa ajili ya mafuta mapya. Pokea mafuta mapya. Pokea mafuta mapya. Pokea mafuta mapya. Katika jina, elekeza mikono yako juu. Elekeza mikono yako juu sasa. Leko shaka, leko shekereka. Nataka niombe maombi ya jumla. Lako sekere. Nguvu ya Mungu inatembea sasa. Nguvu ya Mungu inatembea. Funga macho. Elekeza mikono yako juu. Elekeza mikono yako juu. Tembea kwa watu wako uliyegusa. Mungu jibu kwa matabibu. Mungu jibu kwa matabibu. Rapa pa pa pa. Leko rapa kashekereza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amako sekeriba. Pokea nguvu za Mungu ambazo sio za kawaida. Magonjwa yote, matatizo sugu yote, magonjwa ya tumbo, utasa, kila aina ya dhambi zote. Rapakashike. Ripo sakata ya Jesus. Ripo shakata kata ya. Elekeza mikono yako juu. Elekeza mikono yako juu. Omba na mimi. Ninahitaji nguvu zako. Roho Mtakatifu anishike na kuniongoza kuanzia leo. Roho wa Bwana uniongoze kila niendapo, usiku na mchana, unishike mkono, uniongoze siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, wewe ni wangu, mimi ni wako, nitawale vile upendavyo, vile upendavyo. Yes. Rapakashike. Namangoseka. Nguvu ya uponyaji inatembea sasa. Uponyaji wa ndani, uponyaji wa ndani. Imba kwa sauti yako yote, funga macho yako. Ndiyo Bwana. Oh, nitasema. Imba kwa sauti yako yote.